Januari 9 mwaka 2021, mashabiki wa IBRAAH kutoka Konde Music Worldwide walizipokea karata tatu kutoka kwa msanii wao. Hii ilikuwa ni baada ya kuahidiwa kwamba zitatoka mwezi Disemba mwaka 2020, lakini bila taarifa yoyote ikawa kimya. Baadaye akaja kutoa tarehe 9 kama ambavyo nimekwambia mara ya kwanza, na karata tatu kama unavyojua inakamilishwa na ngoma tatu ambazo ni Nimpende, Mapenzi pamoja na Upande ambayo amemshirikisha Skales, msanii kutoka Nigeria. Sasa zawadi kwa mashabiki zake inaonyesha ni non-stop kwa mwaka 2021, kwa sababu ikiwa tuko mwanzoni mwa mwezi wa pili, mashabiki wa IBRAAH wamepokea video ya kwanza kutoka kwenye karata tatu, na si video ya wimbo mwingine bali ni Nimpende ambayo ni video kali sana kuwahi kutokea. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Ricky Kisalali san.
Yeah, karibu sana mwanafamilia wa Rick Media, ikiwa ni sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali. Huu ni wajibu wetu sisi kukupatia hizi info zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. As Serafina amekuambia, IBRAAH ameamua kutu bless bana baada ya kuachia karata tatu audio, sasa hivi ameanza na video na leo imetoka video ya Nimpende. Video imeongozwa na director ambaye anakuja kwa kasi sana kwa sasa, si mwingine bali ni director Elvis kutoka Red Shot.
Aye. Ni yule yule anajikosha, right?
Yeah, anajikosha ndo yule yule wa Bedroom Remix, yule yule na yule yule ambaye alidirect video ya Alikiba na Nandy, yule yule.
Okay. Kuna ka connection kati ya Elvis na Konde Music Worldwide.
Yes, wamekuwa ni watu wa karibu sana na Harmonize sasa hivi bana amemwamini na amekuwa na mtu ambaye anashughulika zaidi na videos. Na juzi kati kama ambavyo alitujuza Harmonize kwamba wameshoot video 100 kwa mujibu wake Zanzibar huko walishoot video 100. So hii ni kati naamini kati ya video 100 labda.
Kwani na yani sio zake zote, yani imemjumuisha.
Yeye amesema 100. Yeah. Na anaonekana Elvis ndo ambaye anatumika zaidi.
Well said.
Harmonize alikuwa akimtumia Hanscana, lakini naamini kwa sasa pia anataka kupata mtu mpya pia. Unajua Hanscana ameshafanya video nyingi sana.
For real, for real.
Unaweza kaona ujio wa Elvis, ana vitu vipya pia unaviona, story, camera movement ni nzuri pia ambazo Elvis yuko nazo.
Nimependa story ya Nimpende, bonge moja la story ambayo hukuwahi kuiwaza.
Yeah. By the way, kama umemiss kuicheck hii video, unaweza ukaicheck kwenye video ya kwenye YouTube channel ya IBRAAH. Video kwanza, video vixen ni mpenzi baby mama wa Beka Flavour.
Mama Arian.
Yes, anaitwa Happy huyu mrembo.
Yes.
Alishakuwa video vixen huko nyuma, lakini akatulia kwa muda fulani hivi.
Si alitulizwa?
Yeah, alitulizwa na mumewe, lakini sasa hivi bana, yeah, kulea pia.
Afu kulea pia.
So sasa hivi amerudi upya na alienda Zanzibar akiwa kama makeup artist, ambapo alikuwa anahusika na nani, na Angel. Na mimi kwenye video pia wameshoot video ya wimbo mpya wa Harmonize pia wameshoot.
Ah, okay.
So alikuwa kule kwa ajili ya kuwa makeup artist. So inaonekana kama vile Harmonize alivutiwa naye, akamwambia hebu sikiliza bwana, unaweza kukaa hapa.
Afu unajua unaweza kukaa hapa wewe.
Wakamaliza na Nimpende. Video ya Nimpende imefanyika Zanzibar, in case you don't know.
Hii ni video ambayo nafikiri zote zilishutiwa kipindi cha anajikosha.
Yeah.
Unajua kwa sababu hata huyu mrembo Happy ukiona kwenye akaunti yake anaonesha kabisa kwamba alikuwepo wakati anajikosha inashutiwa. Na yeye pia amekuja kuonekana kwenye Nimpende.
Yeah.
Hii inaonyesha wazi kwamba zote zilishutiwa kipindi kile kile. Lakini kama umeiona Nimpende ya IBRAAH ina location ya baharini pia.
Yeah, baharini.
Kwa hivyo huenda ni kipindi kile kile. Na sio huenda ni kipindi kile kile tu.
IBRAAH bwana Chief Kuka. Video inaanza, picha inaanza, IBRAAH anaanza anaimba zake, yuko zake jikoni, anaimba, anapika chips bana, chips hizi.
Hatari. Anapika chips huyo au anapika nini?
Oh, IBRAAH anaweza kupika nini bana zaidi ya chips? Anapika chips hapa na anaimba nini na nini.
Asa chips, apiki chips, anamenya viazi, anakatakata viazi vya chips.
Anakaanga, anamenya viazi, anakatakata. Yes, na anaonekana jamaa mmoja ambaye ni daktari, anaonekana ni mkuu yuko kwenye hii hospitali, akiwa anaangalia picha za mpenzi wake. Ushaona zile, sio wanaume tuna tabia moja hivi, unaweza kukaa kuangalia picha ya mpenzi wako afu ukasema da, mwanangu mimi na bonge moja la pisi, Mwenyezi Mungu hebu nisaidie huyu mrembo mwisho wa siku tuweze kufika mbali zaidi. So jamaa anaonekana hivyo akiwa anaangalia picha za mpenzi wake, na mpenzi wake alikuwa nyumbani ambaye sasa ndo mke wa Beka Flavour, sasa wa Beka Flavour huyu.
Happy. Sio mke wake actually, ni baby mama wake.
Yes, mpenzi wake. Yes, kisheria lakini mke wake tayari.
Oh yeah?
Yeah. So anaonekana mrembo bwana, wakati jamaa yake yuko hospitali. Na unajua bwana hospitali watu wanalala, wanakesha huko, unajua.
Sure.
Yes, dem bwana anatoka zake nyumbani, kumbe ana mchepuko wake huko hotelini, anamsubiri. Umeelewa? So manzi anatoka zake anaenda kukutana na mchizi, mchizi yuko zake ndani nini.
Okay.
Mwisho wa siku mambo yameisha, manzi anaonekana kama anakimbia, ni kama inaonekana hivyo yani.
Okay. Asa aliiba au alifanya nini?
Umeona? Ni kama time vile ilikuwa imeenda, sijui sasa ameiba, sasa alifanya nini. Amefika anashuka kwenye ngazi, Anadondoka.
Lakini alikuwa peku hapo, alikuwa amevua hizo heels.
Ya ngazi, unajua zile haraka haraka wanawake wengi wanashindwa.
Haraka haraka kuteleza na nini.
Huyu unaonekana humu ndani hajatoka kwa Wema huyu.
Mimi ndio maana nasema atakuwa kaiba au kakutana na kitu ambacho sio.
Aliiba huyu. Aliiba huyu. Alikana aliiba huyu. Alafu jamaa kule ni kama vile kuna kitu fulani kinamsukuma. Unajua ukiona tendewa ubaya kuna hali fulani ambayo unaiona eh? Yes, na nahisi vile jamaa alikuwa anaona kitu fulani kwamba kuna mazingira fulani, unaona mpaka akavua pete nini. Na baadaye sasa mrembo huyu anachukuliwa na ambulance, sawa, anapelekwa hospitali. Picha linaanza, daktari ni nani? Ni Konde Boy, Harmonize.
Harmonize
Alikuwa anamtibia mgonjwa.
ambaye ni Happy sasa wa Beka.
Sasa sio happy kwanza mwanzoni, alikuwa anatibia mwingine, baadaye ambulance ikija, si unajua kuna yule mgonjwa wa dharura lazima uanze naye, so akawa ameanza naye, na mwisho wa siku kuangalia Harmonize baada ya kumpiga x-ray akagundua kwamba mguu umevunjika vibaya.
Ah, huyu mwingine, okay.
So daktari yule ambaye ndo mpenzi kumbe wa huyu manzi ndio mkuu mwenyewe, mtu akusojea x-ray, kuna mtu anasoma x-ray eh.
Inabidi akatoe go ahead.
So jamaa akampa go ahead, bwana mkate tu hapa alipo hapa, hamna namna. Harmonize anarudi asijue chochote.
Asijue
Harmonize anarudi katekeleza kile ambacho ameambiwa. Jamaa anakaa anamsalia kabisa, ni mpenzi wake. Si umeelewa?
mabaya asimkute.
Mabaya simkute kabisa. IBRAAH anaimba zake kama kawaida. Si umeelewa? So baadaye jamaa sasa sijui kuna ile asubuhi ile mnaenda unafanya unaangalia wagonjwa, maendeleo ya wagonjwa nini. Jamaa anafika anaangalia mgonjwa wa kwanza, mgonjwa wa pili, si ndio mpenzi wake bwana?
Afu kakatwa mguu.
Ndio aliyekatwa mguu.
Anamuuliza Harmonize vipi?
Anamlaumu sasa tena Harmonize. Vipi tena babu? Akamwambia ulinipa mwenye maamuzi.
Harmonize kama analia hiyo mwishoni.
Analia sasa, wewe manzi ya mchizi mwanangu, unajua kuna hali fulani vya maumivu unakuwa unapata. So kubwa zaidi ndio hilo story. Kwa hivyo jamaa ameumizwa kwenye mapenzi, lakini mwisho wa siku mpenzi wake alikuwa ameenda kusaliti, lakini pamoja na kusaliti kwake amekatwa mguu. Je, penzi litaendelea? Alafu kani mke wake aondoa kabisa.
Ya, kwa sababu amevaa pete. Lakini nimependa rangi ya video.
Yeye amevaa pete.
Ni rangi fulani nzuri. Sijui Elvis anafanya photoshoot pia, naweza nikaenda nikapata.
Jamani, kuna videographer na photographer. Huyu ni videographer.
Ah, wengine wanafanya both. Ndio maana nasema hivyo.
Siku hizi anaga mambo, watu wamesha specialize kwenye kazi nyingine.
Ndamuuliza Mo.
By the way, mimi nimependa sana, nimependa color pia kama unasema color yake ni kali sana. Elvis camera movement ziko vizuri. Ni jamaa fulani ambaye anakuja vizuri by the way kwenye swala zima la director eh. Lakini pia maswali mengi anakuja ni kwamba je, daktari anaruhusiwa kuwa na tattoo?
Lakini pia kusuka.
Daktari anaruhusiwa kusuka? Mimi naona kama ni sawa kwa sababu
Lakini unajua hatujui hospitali hii ni wapi. I mean hospitali.
yeah, ni private au ni nini?
Na sio private na nini, ila ni Tanzania au ni nchi gani?
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia mfano hata kwenye issue ya maskari, askari wa let's say kama Marekani, wana manywele fresh nini, hana hata noma. Askari anaweza kuwa anafanya muziki nini, ila Tanzania mambo hayapo eh. Askari ukiwa askari babu unakuwa very very smart, masuala ni na nini mieyusho. So umeelewa? So watu wanauliza pia, jamani, kweli daktari anaweza kuwa na tattoo? Daktari anaweza kusuka? All in all, video ni nzuri.
Always, I like the energy. Lakini ukitaka kujua rangi ya video ni kali, angalia picha ambayo IBRAAH imepostiwa na Harmonize, alafu kuja kuangalia video utagundua zina utofauti. Yaani picha rangi yake ni tofauti na hii huku ambayo inaonekana kwenye video, lakini ni picha ambayo ilipigwa location
Location zimetumika hapa ni tatu, si ndio? Hotelini, hospitali, lakini pia wapi?
baharini, lakini pia nimeona sehemu nyingine.
No, hapa hotelini ambapo jamaa huyu alikuwa amekaa hapa beach, si umeelewa?
Okay.
IBRAAH anaonekana yuko nyumbani kwake, si ndio mpishi? Si umeelewa? Kwa hiyo hapo location ngapi? Ni mbili tu, hotelini kwa mwana ambapo alikuwa anaogelea hapo kwenye swimming pool anamsubiri manzi, si umeelewa?
Hospitali.
Hospitali, hapo hospitali gani unajua hii? Huyo hii pia imefanyika Dar es Salaam. Hii hospitali iko Dar es Salaam. Kairuki. Kama ni mfuatiliaji mzuri, umeona hii Kairuki?
Umeiona kwani? Ah, mimi sijui mwenzo siendagi huko.
Najua hujui, ila ndio hivyo, hii Kairuki. Sema leo.
Ulienda huko?
Si unajua.
Mashallah, mashallah.
Bwana, hii ndio e-trend ya Rick Media. Tumekuletea uchambuzi kwa ufupi tu video mpya ya IBRAAH inayokwenda kwa jina la Nimpende kutoka kwenye niseme ni EP au niite nini Serafina?
Ah, wewe ziite karata tatu tu.
Ni karata tatu kama ambavyo yeye mwenyewe ameziita, na tumekuletea tu kwa ufupi vitu ambavyo vipo kwenye video hiyo. Kama hujaicheki video hiyo, unaweza kaicheki kupitia kwenye YouTube channel ya IBRAAH, ili mwisho siku nayo uwe na comment yako pia. Mwendelezo wa IBRAAH unaonaje kwenye muziki? Unaonaje hatua zake ambazo anazipiga? Alianza na steps, sasa hivi amekuja na karata tatu. Kitu gani kipi ambacho IBRAAH atakuja nacho tena?
Lakini unajua Beka hivi bado si anafanya muziki Beka?
Beka bwana da.
Lakini kuna kipindi walionekana na baby mama wake.
Najaribu
Anyways, I'm out yo.
kuwaza ningekuwa Beka Flavour ningefanya nini mimi?